Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado anaamini kwamba mwezi huu Septemba ni mwezi mzuri kwake na hatarajii kushindwa kwa chochote kile kwa kuwa hatishwi na lolote. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo anatarajia kupanda ulingoni Septemba 3 mwaka huu kupambana na bondia Liam Smith kutoka Liverpool, Uingereza, katika pambano ambalo litapigwa huko huko Uingereza tarehe 3 Septemba kama nilivyokuambia, katika jiji hilo la Liverpool. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania ameandika, imani yangu kubwa imefungamana na Mungu, kwake yeye sitarajii kushindwa popote, sitishwi na lolote, stay strong. Msena, this is what I believe September, akiweka na alama ya ngumi. Ameandika hayo katika ukurasa wake wa Instagram kwamba imani yake kubwa imefungamana na Mwenyezi Mungu na kwake yeye hatarajii kushindwa popote pale na hatishwi na lolote lile, akiamini hivyo katika ukurasa wake wa Instagram akiandika hayo na akisema kwamba ana imani kubwa na mwezi Septemba, ambapo Septemba mwaka huu tarehe 3 kama nilivyokuambia atakuwa anapambana na bondia kutoka Uingereza Liam Smith, ambapo Liam Smith yeye ana rekodi ya kupigana mapambano 35. Katika mapambano hayo ameshinda mapambano 31 huku 18 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku pambano moja akipoteza kwa KO na ametoka sare pambano moja. Ni bondia mwenye nyota 5 huyu, ni namba 1 nchini kwao Uingereza kati ya mabondia 135 kwa dunia, ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1942. Mzaliwa wa Liverpool, Merseyside, Uingereza. Na pambano la mwisho alipigana mwezi wa 4 tarehe 31 na alifanikiwa kumtandika Jesse Vargas katika pambano hilo ambalo Liam Smith alishinda kwa TKO katika pambano hilo. Sasa anakuja kupambana na bondia kutoka hapa nchini Tanzania, Kimbunga hiki kutoka hapa Bongo, namzungumzia Hassan Mwakinyo, aka yake nyingine ni Champions, lakini kwa sasa anafahamika kwa Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka hapa nchini Tanzania. Hassan Mwakinyo yeye ni bondia mashuhuri kutoka hapa nchini Tanzania na jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano 22 ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili, katika hayo mawili moja amepoteza kwa KO. Na kwa hapa nchini Tanzania ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 38. Kidunia ni bondia wa 39 kati ya mabondia 1944. Kwa sasa ana nyota 3.5 na kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec kwa sasa makazi yake ni Miami, Florida, lakini bado ni mzaliwa wa hapa nchini Tanzania na raia wa hapa nchini Tanzania. Pambano lake la mwisho lilikuwa ni lile aliocheza katika ukumbi wa Ubungo Plaza mwezi wa 9, ilikuwa ni tarehe 3 mwaka 2021 alipomtandika kwa TKO bondia Julius Indongo, huku pambano lililomtambulisha ni lile la mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 8 alipomtandika pia kwa TKO bondia Sam Eggington kutoka Uingereza. Sasa anakwenda tena Uingereza kwa bondia huyu Liam Smith, na Liam Smith pia kutoka huko Uingereza, nikwambie tu ameshawahi kumchapa bondia Sam Eggington kwa TKO, pambano ambalo lilifanyika mwaka 2019 tarehe 30 mwezi wa 3 huko Uingereza. Pambano litakuwa ni la raundi 12 katika uzito wa Super Welter kwa mabondia hawa wenye staili ya Orthodox. Bondia Hassan Mwakinyo mwenye umri wa miaka 27 atapambana na Liam Smith mwenye umri wa miaka 34, na promota wa pambano hili ni Benjamin Shalom wa kampuni ya Boxer, na matchmaker ni Kari Cleaves wa pambano hili ambalo litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sport, pambano ambalo linasimamiwa na chama cha ngumi cha huko Uingereza. Licha ya pambano hilo la Hassan Mwakinyo na Liam Smith, kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi. Dan Azeez atapambana na Shakani Peters, huku Natasha Jonas akipambana na Patricia Bargalt. Lakini Adam Azim atapambana na mtu ambaye bado hajawekwa hadharani mpaka hivi sasa, huku John Dochat atapambana na Diego Costa. Nathan Quares atapambana na Michael Webster katika mapambano hayo ya utangulizi. Na ndivyo hivyo tena, Hassan Mwakinyo yeye anasema kwamba imani yangu kubwa imefungamana na Mungu, kwake yeye sitarajii kushindwa popote, sitishwi na lolote, akiandika katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo hii leo mapema aliandika hivyo, na watu mbalimbali wakija katika ukurasa wake huo wa Instagram wakimpa moyo kwa kile ambacho amekiandika. Kila laheri liwe upande wako, pambano champion this September King, amemwandikia Mani Gota huyo. Big up low, akiandika Tony FC back. Mwakinyo Pro nao wakija hapa katika ukurasa wa Instagram wakimwandikia na kubali champion time brother this time, wakimwandikia hivyo, na watu mbalimbali wakimpa moyo Hassan Mwakinyo. Litakufa jitu, amemwandika Shelimo 77. Hakika huwezi kushindwa, go champion, amemwandikia huyu anaitwa Asba Hamedi, ameandika hivyo. Tuko pamoja sana kaka, ameandika Manguo Stylish huyu. Haya, champion pambana, pambano dogo sana hilo. Kafumbai huyu anajiita hivyo. Champion King tunakubali, kila mmoja wakimpa Hassan Mwakinyo moyo kutokana na kile ambacho amekiandika. Popote ulipo, tupo tumemiss kuona KO mapema sana, anaitwa Hassan Yusuf wakimwandikia hivyo. Ushindi daima, Francis Swai akiandika hivyo. Ngumi jiwe, Furahi Shemar wakiandika hivyo. Never give up Mwamba amemwandikia mbwana mkonge huyu, ameandika hivyo. Kila la heri katika pambano lako wewe, na sisi wa Tanzania tuna imani kwamba utashinda, ameandika anaitwa Muga Demastrik katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Tuko nyuma yako kwa moyo mmoja champion, amemwandikia Sasuman Tanta katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Kumbe wewe ndo umemvimbisha jicho Shabani Kaoneka, anaitwa God Star TZ akimwambia Hassan Mwakinyo akiandika hivyo. Na ni kweli Shabani Kaoneka amelithibitisha hilo kwamba lile jicho lake lilovimba ni ngumi ya Hassan Mwakinyo katika moja mapambano yake waliowahi kupigana. Kumbuka Hassan Mwakinyo na Shabani Kaoneka wameshawahi kupigana mara mbili. Mara moja Hassan Mwakinyo akipigwa na Kaoneka kwa KO, lakini Hassan Mwakinyo anasema kwamba pambano hilo hajapigwa bali alifanywa mizengwe tu ili aweze kupoteza pambano hilo. Lakini pambano la pili pia Hassan Mwakinyo aliweza kumgaragaza Shabani Kaoneka kwa KO pia katika pambano lao la pili. Kwa hiyo wawili hawa waisha kupigana, na siku za hivi karibuni Shabani Kaoneka amehojiwa na kusema kwamba lile jicho lililovimba hadi leo ni linatokana na moja ya ngumi aliyopigwa na Hassan Mwakinyo, na ndio maana Godstar TZ amemwandikia hapa kupitia katika ukurasa wa Instagram Hassan Mwakinyo katika sehemu ya comment katika posti yake hiyo, ambapo anamuuliza kwamba kumbe wewe ndio ulimvimbisha jicho Shabani Kaoneka. Kwa hiyo ni hivyo kitu ambacho kinaendelea, na kukumbusha tu msikilizaji. Nini maoni yako juu ya pambano hili la Hassan Mwakinyo na Liam Smith, huku Hassan Mwakinyo akisema kwamba imani yangu kubwa imefungamana na Mungu, kwake yeye sitarajii kushindwa popote, sitishwi na lolote. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya pambano hili, lakini usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz.